Abatagira shinge ndetse na rugero, ibesha mu mazu meza, tagira epfo na ruguru, imfubyi ziraririmba, bapfakazi bahimbaze izina ryiza rya Yesu, ryamamare mu bazungu, ryamamare mu birabura, ryamamare, ryamamare, ryamamare mu bazungu, ryamamare mu birabura, ryamamare, ryamamare.
Ndashaka kukwamamaza kugera ku mpera y'isi. Yesu Kristo Mwami w'ineza, ndashaka kukwamamaza. Yesu Kristo Mwami w'ineza, ndashaka kukwamamaza. Ndashaka kukwamamaza kugera ku mpera y'isi. Yesu Kristo Mwami w'ineza, ndashaka kukwamamaza. Yesu Kristo Mwami w'ineza, ndashaka kukwamamaza.
Lakini ni wanawake ndio wamefanya. Kuna ushahidi wa kuwadharau wanawake? Penda tu, hata kama mila yenu inakataa. Penda tu. Wamekunywesha, umevaa vizuri, pasi imepigwa, sijui viatu vimepanguswa, soksi, sijui nini, ni mama amefanya. Hakuna mbaba aliyedamka na hiyo tabia. Na we umeona hapa ndani hawajanyosha hata mkono hata moja.
Wote wameandaliwa na mwanamke, wote wamewekewa mezani na mwanamke, wote wametengewa vitu na mwanamke. Leo wanasema utamaduni wetu sisi, mwanamke sio mtu. Tamaduni za mashetani sio za Mungu. Haleluya, haleluya. Upendo. Cha pili,
Cha pili ni furaha.
furaha.
Cha tatu amani.
Hebu twende polepole. Furaha, hebu sema furaha. Furaha katika Bwana. Isaya 11 inazungumza na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Hiyo ndiyo furaha ambayo inatafutwa, halafu furaha zingine zije, kwa sababu bila furaha hiyo ya Bwana hutaweza kitu.
Isaya 11 mstari wa 3. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hatahukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Amen.
Furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Furaha yake itakuwa katika kufungulia redio. Furaha yake itakuwa katika kusikiliza mafundisho. Furaha yake itakuwa katika kusikiliza mahubiri. Furaha yake itakuwa katika kuomba. Furaha yake itakuwa katika kumshukuru Mungu kwa mtoto aliyezaliwa. Furaha yake itakuwa katika Bwana. Haleluya, haleluya. Tena anasema hata hukumu kwa kuyafuata ayasikiayo, bali kwa haki, kwa damu,
Hatahukumu. Anasema na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hatahukumu kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake.
kwa masikio yake. Unajua baba fulani, unajua wewe mama fulani, mume wako tumemuona huko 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 huko, yuko na wamama, oh, sijui na mwingine analeta umbea mwingine na kile na kile, mume wako sijui mke wako tumemwona na fulani. Hatu hukumu kwa kuyasikia. Nitamwabudu Mungu aliye hai. Alafu huyo mwanaume anayeluka na mama Makidide ataacha kwenda kwa mama Makidide kwa maombi nilionayo mimi. Furaha yangu ni kumkumbatia Yesu. Kwa hiyo wale wanayevizia mke wangu au wanavizia mume wako hawatampata, na kama wakikutana wataingia hasira, wafarakane. Atarudi tu kwa mke wake. Haleluya. Kwa hiyo hata wamama ambayo wameachwa na waume zao, leo tunaomba watarudi. Waume waliofichwa ukoo wenu wote hawaolewaki, wamefichwa. Upendo wa leo tutaomba upendo uwarudishe hao wanaume, wataolewa wadada wote na hao wakaka wote wataoa. Haleluya. Furaha ni kuwa na uhakika, unafurahi tu, ulale njaa usilale njaa, we ni kufurahi. Uwe na fedha usiwe na fedha, yani ni Mungu ni zaidi ya hivyo vitu. Unajitia moyo, unasema iko siku nitapata tu, iko siku na mimi nitafika tu. Kwa hiyo mtu asikudharau.
Cha tatu amani.
Amani, amani ndani ya maisha yako, ndani ya damu yako, ndani ya wewe na Mungu. Na ndiyo maana ukisoma kile kwenye Injili za Mathayo, wakati Yesu anazaliwa anasema atukuzwe Mungu juu mbinguni na amani kwa watu waliowarizia, kwa watu waliyempokea. Kwenye Injili za Mathayo pale mwanzo kabisa kabisa pale anasema utukufu juu mbinguni, amani kwa watu aliowarizia. Amani ni maendeleo. Amani ni maendeleo. Pasipo amani huwezi fanya chochote.
Luka 2:14. Atukuzwe Mungu juu mbinguni Na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Na duniani iwe amani, kwa Wasukuma wawe na amani, kwa Wahaya wawe na amani, kila mahali wawe na amani. Hiyo amani ni Injili ambayo ndiyo inaweza kusababisha amani. Neno, mafundisho yanaweza kusababisha amani. Haleluya, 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 haleluya. Ehe, tunda la Roho lingine,
Uvumilivu.
uvumilivu. Kuwa mvumilivu. Wangapi hawana gari? Ambao hawana gari wanyoshe mikono.